Na taarifa kama Dube kagundua kideli cha juisi kwa wauza lambalamba juzi hapa.
Amegundua
Amegundua kwamba ameenda amekibwaga mkataba cha Azam na mmea sasa hivi mchezaji huru. Azam mwenyewe anabaki analialia na mchezaji wao. Mwisho wa siku anatuonyeshea kidole sisi. Jamani tuwaambia kwanza tuache bwana. Haya masuala haya watu waache. Sisi hatujamchukua Dube. Dube mwenyewe ameona uchezaji aliokuwa nao wa kimataifa. Hawezi kila siku hao wanashinda nani kimbangulile huku. Kuna akina Mzize juzi juu amevaa medali za CAF jamani. Dube tangia aje Tanzania anacheza kwa wafunga madishi jamani. Hajawahi kucheza mechi ya kimataifa na akicheza kombe la shirikisho, akianzia hapa akienda kule biashara imeisha. Akianza kule akija hapa biashara imeshaisha. Na ndio maana hata chama cha kwao, chama cha mpira cha miguu cha Zimbabwe kinasema haiwezekani kila siku unacheza kwa wauza juisi yake wafunga madishi. Tafuta timu ya kwenda uende mjini wewe. Na ndio maana akaamua kugundua kideli cha juisi. Kwa hiyo tuambie malipo hapa hapa mbinguni unaenda kupiga story tu. Kwa hiyo tuambie maswala ya alomaliza maswala ya Feitoto, waambie na aje amalize na maswala ya Dube. Sijui tumeelewana sijui.
kwamba unamaanisha kwamba Dube anakuja?
Sijakwambia nakuja huku, ila mimi nachojua kagundua deli la juisi. Ila tukiangalia kwenye kumbukumbu zake na hisi tulivyokuwa tunakwenda kukutana msimu uliopita Yanga dhidi ya Azam pale Benjamin Mkapa, Feitoto aliibuka mitandaoni. Alisema mimi Yanga wananilisha sukari, mimi kwanza sina ugomvi na Yanga, utata wangu mimi na Engineer Hersi, akiondoka Engineer Hersi tabaki Yanga. Si ndio Feitoto alivyoandika? Ile swala sina na leo suluhisha mpaka likaisha. Kwa na Dube amekuja na staili ile ile kwamba mimi sina shida na Azamu, shida yangu ni Bakhresa, akiondoka Bakhresa mimi nabaki Azamu. Kwa tuambie maswala alomaliza Feitoto, mwambie na hajamaliza na Dube. Ila nikikumbuka tena kwa mara nyingine tena, Rais mstaafu wa heshima Kikwete alisema mtu akikugongea mawe nyumba yako usilalamike. Na wewe chagua pa kwenda kugonga. Tena ikiwezekana beba nyundo kubwa nenda kashushe. Sasa ukiniuliza Dube yuko wapi, tukutane msimu ujao. Ukiniuliza nakaa wapi, bana Dar es Salaam kubwa, unaweza kukuta yupo Kibaha, unaweza kukuta yupo Kigamboni, unaweza kukuta sijui, unaweza kukuta hapa hapa Chamazi yupo hapa. Lakini kiukweli amechoka kufunga madishi, amechoka kuuza juisi, na ndio maana anatafuta timu ya kwenda kucheza. Ukiniuliza wapi, ngamba tukutane msimu ujao. Malipo hapa hapa mbinguni naenda kupiga story tu shehe. Kwa la Kidube hatimaye agudua deli la juisi kaligudulia mbali mdogo. Hii ndiyo Yanga kaka. Ukishindana na Yanga utaumia bure. Hainaga mbambamba Yanga. Kwa Jumatano naenda kulala, kesho naamka saa 8 miguu juu juu ya bati. Kwa raha zetu watoto wa Mudi waambieni waendelee kurukaruka hivyo kama ndege. Mara Mwanza, mara si wapi, mara wapi. Yaani timu mbovu. Sio viwanja shehe. Tunaona wazee tunavyopiga pira winome chuma tano kupigwa tano. Sisi ni kawaida sana hiyo. Hii ndiyo Yanga shehe, watuge kombe letu kabisa.
Wanadai sasa hivi limekuwa tawi lenu.
Nani tawi letu?
Hawa.
Nakumbuka miaka ya nyuma mimi nilikuwa na tawi moja tu, Toto Africa. Bas, na ndio maana mimi naitwa Dar es Salaam Young Africa. Wale walikuwa wanaitwa Toto Africa. Wale ndio tunaenda na hata jezi, hata jina Africa na wale Africa ndio wale. Lakini ukiniambia hiefu hata jezi jamani, mbona zilingani jamani? Angalia hata gari lao jamani, mbona liendani na sisi jamani eh? Kwa watu ombe lazi. Wanapotuambia sisi ni tawi letu. Kwa hiyo kumpiga mtu tano ni tawi letu. Kwa tuambie alomali kama ni tawi letu basi hata na watoto wa Mudi na wenyewe ni tawi letu. Kwa hiyo hapa Tanzania matawi yote yangu. Kwa hiyo hii ligi naongoza mimi, hao wengine ni matawi. Kwa hiyo kama ndio basi nigee kombe langu kabisa. Si matawi yote yangu.